Sijajua neno hili ni nani ambaye atalichukulia kwa uzito. Sijajua ni neno ambalo nani atalizingatia, nani ambaye atalibeba kama lilivyo na akatembea nalo kwa mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikitamani wakati wote na yamekuwa ni matamanio yangu, imekuwa ni shauku yangu mara zote ninapotembea katika mafundisho na maelekezo ambayo nayaachilia madhabahuni, basi Mungu awe ameachilia kibali chake. Na wakati tunaelekea kuingia kwenye mwezi wa tano, tunaingia kwenye mwezi mpya, kuna muda nilipata wa kuzungumza na Mungu, nikaingia mbele za Mungu, mbele za Bwana kwa maombi, na kitu ambacho nilikuwa nakitamani na kitaka ni kujua tunaingiaje kwenye mwezi mpya, tuingieje. Sikutamani tuingie kawaida, sikutamani tuendelee na ratiba za kikawaida. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Shauku ya moyo wangu nilikuwa nataka kitu kipya, nikawa natamani sana Mungu azungumze na mimi, ni kitu gani ambacho nitakileta kwenye madhabahu yake ili washirika ambao amewakusudia kusikiliza neno hili waweze kubadilika na kuona msaada wake. Unanielewa ninachokizungumza? Wakati naendelea na maombi, naendelea na maombi, naendelea na maombi, kuna neno lilikuja. Mungu alisema na mimi, Mungu alizungumza kitu na nikamshukuru kiukweli, nikamshukuru. Na nikajua sasa mawazo ambayo Mungu anatuwazia wakati wote huwa ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Unajua sometimes tunavyokuwa tunapita kwenye changamoto, tunavyokuwa tunaendelea na maisha yetu, wakati mwingine yana ugumu, yana shida mbalimbali, yani tunakuwa hatujakaa vizuri kuisikia sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yetu. Na mara nyingi sauti ya Mungu huwa inakuja kwa ajili ya kuachilia maelekezo kwamba ufanye nini kwa wakati gani, uende wapi kwa wakati gani, kitu gani ujihusishe nacho kwa majira gani, yapi uachane nayo kwa sababu gani. Yani sauti ya Mungu huwa inakuja kwa ajili ya kuachilia maelekezo kwenye maisha yako. Sauti ya Mungu naweza nikasema ni direction ambayo inakupa mwongozo, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukifeli kabisa kwenye swala zima la kuisikia sauti ya Mungu. Namshukuru sana Mungu baada ya kuachilia ujumbe ambao tutatembea nao kwenye huu mwezi mpya. Mungu amekuwa mwaminifu. Nimeendelea kuomba, nimeendelea kumuita Mungu, nimeendelea kusikia sasa Roho Mtakatifu akiendelea kuachilia vitu, akiendelea kuachilia vitu. Nakumbuka sasa wakati naendelea na maombi akasema something is going to happen. Something is going to happen. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi siwezi nikakuhakikishia kwamba nitakutendea kwa sababu anayetenda sio mimi. Mimi siwezi nikakuthibitishia kwamba nitakufanyia kwa sababu anayefanya sio mimi. Aliyenituma nizungumze jambo hili ni Mungu mwenyewe, na Mungu ndiye anayekwenda kutenda. Tunafahamu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, wa kufanya lolote kwa majira yoyote. Haijalishi umekwama kiasi gani, haijalishi una changamoto za kutosha kiasi gani, haijalishi una ugumu wa maisha kiasi gani, aliyelituma neno hili ameachilia na neema ya kukusaidia. Aliniambia something is going to happen. Manake ni kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutendeka kwako. Kuna jambo ambalo linakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho kinakwenda kuumbika upya. Sasa tumeambiwa hivyo na mbingu. Unajua Mungu anavyoachilia neno lake kwa watu wake, huwa mbingu zinathibitisha. Yani mbingu zinakuwa tayari kuachilia na kuthibitisha, na kunakuwa na ubizo wa malaika wakihakikisha wanaanza kutekeleza agizo la Mungu, wanaanza kuitekeleza kauli ya Mungu. Ni kama nikusaidie kitu kimoja. Ni kama president wa nchi leo hii, rais wa nchi ama kiongozi wa nchi akitoa kauli, manake ni kwamba kuna hawa viongozi wengine wa chini, mawaziri, wabunge, viongozi wote wakuu wa mikoa, sijui wote wote wanaanza kushughulika na ile kauli. Kama ametoa kauli fulani, basi wanaanza kuifuatilia, wanaanza kama ni kupeleleza, kama ni kutekeleza, kufanya jambo fulani, mtu fulani sijui apewe haki yake, huyu atazamwe vizuri, huyu alindwe, sijui nini. Yani kunakuwa kuna huo utaratibu. Kwa hiyo hata Mungu anavyoachilia neno lake, neno lake ni sheria. Anavyoachilia neno lake, manake ni kwamba sasa anaruhusu kazi za malaika zianze kuonekana kwetu. Anaachilia uwepo wa mbingu ambao utatembea nasi kwa majira haya. Unajua Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati. Manake ni kwamba hata hili neno ambalo ameliachilia kwetu kwa mwezi huu wa tano, kwanza hauwezi ukalikuta popote. Nisikilize nikwambie kitu, hauwezi ukakutana nalo popote. Wengine huenda wamepewa kitu kingine, yani madhabahu zingine ama watumishi wengine na washirika wa sehemu zingine wanakuwa wamepewa kitu kingine, lakini sisi tumepata pia neema. Mungu ametuachilia hili jambo, ameachilia hiki kitu. Manake ni kwamba tayari anakwenda kutenda, anakwenda kutenda. Anasema something is going to happen. Sasa mimi sijui kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwenye maisha yako. Mimi siwezi kuelewa kabisa. Na kitu ambacho nataka nikusaidie mtu wa Mungu, usiwaze itakuwaje. Naomba nikupe haya maelekezo na hakikisha unayafuata na unayazingatia. Nitakusomea mstari. Usiwaze itakuwaje, mwamini Mungu. Usiwaze utapataje, mwamini Mungu. Usiwaze atakuwaje mambo haya, mwamini Mungu.
Usiwaze. Nikikurudisha nyuma kwenye Agano Jipya, wakati kuna utaratibu na mpango wa Yesu kuzaliwa hapa duniani, vile ambavyo malaika alimtokea Mariam akaanza kumpasha habari juu ya uwepo wa mtoto katika tumbo lake kwamba hiki kitu kinakwenda kutokea. Mariam tunafahamu kitu ambacho alikizungumza, akamwambia yatawezekanaje mambo haya? Alafu akaanza kutoa excuse zingine. Nadhani kuna mtu nazungumza naye na ananielewa ninachokizungumza. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sometimes tumekuwa na excuse nyingi sana. Tumekuwa na niseme nini? Tumekuwa na dharura, tumekuwa na hofu, tumekuwa na mashaka, tumekuwa na visingizio ama visababu mbalimbali vya kwamba sisi hatuwezi kufanikiwa kwa sababu kuna hiki, kuna hiki. Hii kauli ya Mariamu sote tunaifahamu. Sote tunaifahamu. Alizungumza na malaika baada ya malaika kumwambia kwamba utapata uwezo nawe utamzaa mwana, ataitwa Emanueli, ataitwa Yesu, ndo atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Kapewa taarifa kamili kabisa kuhusiana na tumbo lake litabeba kitu kitakatifu. Lakini nisikilize nikwambie kitu. Kauli ya Mariamu iliyofuata ni kwamba yatawezekanaje mambo haya? Maana yeye ni bikira na anasema hamjui mume. Yani akaanza kutoa sababu nyingi, sababu nyingi za kwamba yeye hawezi kupata ujauzito. Lakini kauli ya malaika iliyofuata akamwambia yatawezekana atakapokujilia. Manake kuna kazi ya Roho wa Bwana katika vitu ambavyo vimeshindikana. Kuna kazi ya Roho wa Bwana ambaye anakwenda kutenda kwenye kazi ambazo umezitafuta kwa muda mrefu na haujazipata. Kuna kazi ya Roho wa Bwana ambayo inakwenda kutenda kazi katikati ya project mbalimbali ambazo umekuwa ukizifanya, umekuwa ukitamani kuzifanya. Wakati mwingine unakosa fund, unakosa uwekezaji, unakosa pesa, lakini kuna kazi maalum ya Roho wa Bwana ambayo inakwenda sasa kukaa na kuketi juu yako na unakwenda kuweza kila jambo. Natamani uelewe ninachokizungumza. Natamani uelewe, kwa sababu kuna watu wanakwenda kuona mabadiliko ya ajabu kwa mwezi huu. Kuna watu wanakwenda kuona mkono wa Bwana, maana kuna nguvu ya Roho wa Bwana ambayo inakwenda kutenda kazi kwa watu ambao watadhamiria kabisa kusimama na hili neno, watadhamiria kabisa kutembea na hili neno ya kwamba haya ni majira yao ya kujiliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu na mtu ananielewa. Usianze kujiuliza yatawezekanaje. Usianze kujiuliza itakuwaje, mbona mimi sina connection. Usianze kujiuliza itakuwaje, mbona mimi sina watu wa karibu ambao wanaweza kanisaidia labda nikapata kazi. Unajiuliza itawezekanaje, mbona mimi nina hizi changamoto. Itawezekanaje nikapona, mbona sina fedha ya kutosha ya kwenda labda hospitali kubwa. Nisikilize nikwambie kitu. Atakapokujilia Roho wa Bwana, Roho yule yule ambaye alimjilia Mariam na hatimaye kikatimia na yakatimia yale ambayo yalitajwa na malaika, ndio kitu ambacho kinakwenda kutimia kwenye maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumekuwa tukijiuliza hapo, na katikati ya hili swali ndo tumejikuta tunakwamisha mipango ya Mungu kwenye maisha yetu, tumejikuta tunakwamisha malengo ya Mungu kwenye maisha yetu, tumejikuta tunakwamisha shughuli za Mungu kwenye maisha yetu, na tumejikuta tunakwamisha makusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu tunajiuliza yatawezekanaje mambo haya? How come leo hii mimi nikawa tajiri, nikawa ni bilionea, ni mtu aliyefanikiwa? How come pamoja na changamoto ambazo zinaendelea kwenye familia yangu na roho ya umasikini ambayo imeanza kufuatilia tangu mababu na mabibi, wazazi wangu hawajawahi kufanikiwa, itawezekanaje leo hii mimi nikafanikiwa? Tumekuwa tunajiuliza hayo maswali. Inawezekanaje mimi nikaolewa, nikaingia kwenye ndoa wakati dada zangu, ndugu zangu wote wameendelea kuzalia nyumbani, wanazalishwa, wanaachwa? Inawezekanaje mimi nikadumu kwenye ndoa? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Mbona watu wote ambao wananizunguka wanarudishwa nyumbani, wanaachika, wanaachana? Haya ni moja ya maswali ambayo yamekuwa yakimzuia Mungu kutenda kwenye maisha yetu. Yanamzuia Mungu. Wengi sana tumestaki hapo. Tunajiuliza itawezekanaje jambo hili? Itawezekanaje mimi nikasoma vizuri, nikaenda mpaka mbali zaidi, wakati wote walionifuata hawajawahi kuvuka level hii, wote walionifuata hawajawahi kufika level fulani ya maisha? Itawezekanaje jambo hili? Tumebaki tunajiuliza vitu vingi sana, na mwisho wa siku tunaanza kuzuia utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Tumekwama pakubwa sana kwa kuendelea kushikilia haya maswali, kwa kuendelea kujiuliza, kwa kuendelea na mahangaiko ya kwamba itawezekanaje. Tunashindwa kwenda kwa imani, na neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu tunavyomwendea, neno la Mungu linasema kila amwendeaye kwanza ni lazima aamini yeye yupo, jambo la kwanza, lakini jambo la pili huwapa thawabu wale wote wamtafutao, wale wote wamtafutao. Itawezekanaje jambo hili? Itawezekanaje jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Ninachokukumbusha ni hiki.
Kauli ya Mungu iko pale pale ya kwamba something is going to happen. Kuna kitu kinakwenda kutendeka. Mungu anakwenda kusurprise maisha yako. Labda kuna jambo umekuwa ukilifanya muda mrefu na halijawahi kuonyesha matunda. Kuna kitu umekuwa ukikiombea sana, na ni moja kati ya cases ambazo zinakuja sana madhabahuni. Mtumishi, nimeomba sana. Mtumishi, nimefunga sana. Mtumishi, nimehangaika sana. Sijapata msaada. Nimezunguka kwenye madhabahu mbalimbali, sijapata msaada. Sasa sikiliza, kwa huu mwezi mpya something is going to happen, na Mungu anakwenda kuyashangaza maisha yako. Mungu anakwenda kukushangaza. Ni bora ukaamini ili Mungu akutendee, kwa sababu bila kuamini Mungu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Nilikwambia nitakusomea neno la Mungu. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tutasoma pamoja kitabu cha Ezekiel 34 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea. Naomba nikusomee, lakini pia haya ni moja kati ya mafundisho ambayo tutatembea nayo kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Tutatembea nayo takriban mwezi huu wote nikikufundisha namna ambavyo Mungu anakwenda kusurprise maisha yako. Ezekiel 34 mstari wa 25, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala misituni. Sikiliza Mungu anavyozungumza. Anasema, nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hatawala, bali watakaa salama salmini, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Nao watajua ya kuwa mimi Bwana Mungu wao ni pamoja nao, na ya kuwa wao nyumba ya Israeli ni watu wangu, asema Bwana Mungu, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Unaelewa ninachokizungumza? Nimezungumza kauli ya Mungu, nimezungumza alichokizungumza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisipoteze muda mwingi sana. Tumesikiliza neno la Mungu. Ni maombi yangu sasa unakwenda kuchukua hatua ya kumwamini Mungu kwa kitu ambacho amesema anaenda kukifanya. Mungu amesema anakwenda kutenda jambo jipya. Kuna kitu anakwenda kukifanya kwenye maisha yako. Mimi siwezi kuongeza wala kupunguza chochote. Nimesema kile ambacho Mungu ameniambia nikiseme. Sasa hakikisha tunatembea pamoja ndani ya huu mwezi. Hakikisha tunatembea pamoja, tunatembea pamoja. Yaani ili uone baraka za Mungu ni lazima kwanza upate maarifa ya kimungu. Unapopata maarifa ya kimungu unaruhusu kuzijua kanuni za Mungu. Unapozijua kanuni za Mungu unafahamu kutembea katikati ya kanuni za Mungu. Ukifahamu kutembea katikati ya kanuni za Mungu utaanza kuziona baraka za Mungu ambazo zinapita katikati ya kanuni zake. Unaelewa ninachokizungumza? Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nikutakia wakati mwema na baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako na zianze kumiminika kwa jina la Yesu. Ninakuombea milango mbalimbali ya baraka ifunguke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea yaliyoshindikana kipindi kirefu yanakwenda kuanza kuwezekana kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu anatengeneza ushuhuda wa maisha yako na unakwenda kusimama na kushuhudia vile ambavyo Mungu anakwenda kutenda kwa jina la Yesu. Ninakuombea enenda ukiwa na baraka, enenda ukiwa na mafanikio. Utafanikiwa uingiapo utokapo, utafanikiwa mahali popote, iwe ni mjini, iwe ni mashambani, utafanikiwa na neema ya Mungu haitapungua kwenye maisha yako kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo,